Nahodha wa kikosi cha Young Africans naizungumzia Yanga, Papy Kabamba Tshishimbi amesema kwamba atahakikisha Yanga inafika katika hatua ya robo fainali kama ambavyo Simba aliweza kufanya msimu uliopita kwenye michuano ya kimataifa, yani Champions League ambayo sasa hivi wanacheza na wanajiandaa na mchezo dhidi ya Zesco United. Ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao tayari wanazipata taarifa hizi kwa sababu wamesha subscribe, lakini nikukumbushe kama ndo kwa mara ya kwanza umejiunga na mimi ama umeanza kunifuatilia, basi bonyeza neno subscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha kuweza kuzipata taarifa zetu kila ambapo tunakuwa tumeweza kuzichapisha. Dau lako tu ni kutumia MB ambazo zitakuwezesha wewe kuweza kustream ama kuweza kufuatilia vitu ambavyo vinaendelea hapa nyumbani bila kusahau nje ya Bongo. Sauti ya Johnny Martin. Sasa wacha tuzitazame taarifa ama nikupe mwendelezo wa taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kutufikia kupitia hapo Voice Kitaa TV. Kila mtu anafahamu Young Africans ama Yanga ipo kwenye michuano ya kimataifa, naizungumzia CAF Champions League, na wanajiandaa na mchezo mwingine ambao watacheza dhidi ya Zesco United katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam siku ya tarehe 14 mwezi huu wa 9. Ni mara baada tu ya wao watakapokuwa wamerejea kutokea pale jijini Mwanza, na hakuna yeyote ambaye pia anaweza kubisha kwamba msimu uliopita kwenye CAF Champions League timu pekee kutokea hapa nchini Tanzania ambayo iliweza kuwakilisha vyema kwenye michuano hiyo ni Simba Sports Club ambayo ilikamua kweli kweli na kuweza kufika katika hatua ya robo fainali na ikawatoa kimasomaso mashabiki pamoja na wapenzi wa timu hiyo, lakini pia ikaleta heshima kubwa sana kwa taifa kwa sababu iliweza kufanikisha sasa tukaweza kupanda kwenye viwango na tukaongeza timu kwenye michuano hii. Kwa hiyo msimu huu imefanya vibaya ama imetolewa kabisa kwenye michuano hiyo, kwa hiyo haitakuwepo. Imebakia Young Africans ambayo inaenda kwenye hatua ya raundi ya kwanza dhidi ya Zesco United. Papy Kabamba Tshishimbi anamzungumzia nahodha wa klabu ya soka ya Yanga amesema kwamba timu ya Yanga kwa sasa imeweka msisitizo wa timu hiyo kuweza kufika katika rekodi ambayo iliwekwa na wapinzani wao ama watani wao wa jadi Simba Sports Club msimu uliopita kwa kuweza kucheza mpaka hatua ya juu kabisa na walivuka katika hatua ya makundi. Kabamba Tshishimbi anasema kwamba tunataka kufika katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Hilo ndio lengo letu ambalo la kwanza tumeweza kujiwekea wachezaji kwa sasa. Tunajua itakuwa mechi ngumu tutakapopambana na Zesco, lakini tutapambana kuona tunashinda na kutinga kwenye makundi kama kila mmoja anavyotamani hapa. Huyo ni Papy Kabamba Tshishimbi ambaye amezungumza kuhusiana na ishu ya wao kuweza kufanya vizuri na kuweza kutengeneza rekodi mpya ambayo itawekwa na kwenye michuano hiyo endapo wataweza kufanikiwa kupita katika hatua hii ya raundi ya kwanza ambayo sasa hivi wanaenda kushiriki. Na endapo Yanga itafanikiwa kuweza kupita katika hatua hiyo, basi itaenda moja kwa moja kwenye hatua ya makundi, lakini baada ya kuweza kucheza michezo miwili, kwa maana ya kwamba nyumbani pamoja na ugenini. Yani wataanza na Zesco United tarehe 14 mwezi huu wa 9, alafu watasafiri mpaka nchini Zambia kuweza kuifuata Zesco tarehe 27 inatajwa huenda ndio mchezo wa marudiano utachezwa pale nchini Zambia. Kwa hiyo Yanga inahitaji ushindi ama inahitaji matokeo ya ushindi ili kuweza kujihakikishia kusonga mbele katika hatua hii ya raundi ya kwanza na kwenda katika hatua ya makundi. Kilichobakia ama kinachohitajika pekee ni wachezaji kuweza kujituma zaidi na kuweza kujitolea, kwa sababu tunafahamu mpira unachezwa uwanjani na hauchezwi mdomoni. Kwa hiyo endapo watatia nguvu na wataweka nia kuweza kuhakikisha kwamba wanakamua vyema, basi wataendelea kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania katika michuano hii ya kimataifa na kuweza kututoa kimasomaso kama ambavyo wenyewe wamesema kwamba wanataka kuweza kuweka rekodi Mpya. Nikwambie ubaki na mimi ili uwe unaweza kufikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati. Ni rahisi sana, subscribe tu. Baada ya hapo taarifa hizi basi zitakuwa zinakufikia. Ukishabonyeza tu alama ya kengele, hiyo itakuwa inakupa notification, na popote pale ambapo utakuwepo kwenye kifaa chochote pia ambacho kitakuwa na uwezo wa kuweza kuingia kwenye internet, basi utakuwa una enjoy na kufahamu kila ambacho kinaendelea. Unaweza kuniandikia pia maoni zaidi kupitia hapa kwenye hiki ambacho umeweza kukisikia, lakini pia unaweza kuendelea kuwa marafiki na watu wa karibu kupitia kwenye ukurasa wangu wa Twitter pekee na Instagram, natumia jina moja tu la Realboy Eva. Assalamu alaikum.